Na siye tutaenda turudi Afrika, rudia rafiki rudia. Na siye tutaenda turudi Afrika, rudia mutoto rudia.
Kipindi ni mchanganyiko maalum kinawajia kila siku kama hii tangu saa hadi saa ile kupitia Radio Television Nationale Congolaise RTNC Goma. Mwandalizi, mtangazaji pia mwenyekiti ndani ya studio ni wenu wa kila siku mzee Musafiri Mulopwe. Hizo ni jina zangu, majina za nyumbani na jina za ukoloni uniita Mustafa Kemal. Mchanganyiko maalum. Sherlame iko wapi? Njo vile aliuliza grupe ya banaume benye balikuwa banafungwa migulu na mikono bakipiga magoti kwa kumulomba huruma ili asibauwe. Dans quelques minutes 20 kati yabo huyu mwanamke alikuwa anamaliza bapiga masasi na wengine kubateketeza vibaya, voire meme bengine kubakata masekse zabo, yani bwanaume. Huyu ni Madame Phoolan Devi mwenye alikuwa anafanya mauaji ambayo muende muzima Inde yote ilikuwa yafanyikaka. Pia ilikuwa namna ya kujilipisha kisasi contre injustice enye ilikuwa mubaindien. Habari ya huyu mwanamke Phoolan Devi, habari yake ilivuma Inde na dunia muzima, surtout juu ya kuonelewa, kunyimwa sheria, alafu kufikia hatua ya kuitwa surnommée, kufikia hatua balimuita malikia wa jambazi, la reine des bandits ama bandit queen. Habari yake ilitembea dunia nzima juu ya kuwa kiongozi wa babandi na bakriminel benye baliinsekurize Inde kwa muda mrefu. Huyu mwanamke alicréer groupe mingi za bakriminel babandi ambabo kazi yabo ilikuwa ni kupiller na kunyang'anya mali ya batajiri, kisha banenda bigabulia bamaskini mu mavillages za kule kwabo. Kipindi ni mchanganyiko maalum. Phoolan Devi musika toka kabila yenye kuzaraulika sana Inde. Kule Inde kuko makabila zenye banazaliwaka na banajua bo ni batumwa habataheshimikaka hata siku moya. Na ile kabila yabo banabaita ba intouchable. Sababu gani banaita ba intouchable? Hakuna mwenye anakubalia kubasogelea. Lakini je, ni kweli yuko ba intouchable? Mchanganyiko maalum itabiyua. Huyu fille alifungiwaka miaka mingi, kazi yake ilikuwa kubakiwa, kukuwa violée na banaume bengi ambao kuyeye aliona kabisa aba njo bajambazi ba kweli, lakini kuliko ye kulia, uzuni wake, uchungu wake alikuwa igeuza ako vengeance moya exceptionnelle du jamais vu. Kipindi ni mchanganyiko maalumu. Lakini huyu fille malgré ile yote byake byote havikukuwa vibaya peke. Kwanza wakati alikuwa kamusika kadogo sana, musika mdogo mwenye hayota maziba mpaka ku miaka kidogo 17 ans, ile magumu aliréussir kujitosha mwayo jusqu'à ce que alikuwa vrai de bande wa bajambazi ba criminel hadi kuitwa bandit queen, c'est-à-dire la reine des bandits. Hakukomea hapo mpaka kunyang'anya na kupiller babose mingi, na hiyo mali yote alikuwa anaigabulia bamaskini. Mwisho wake ilikuwa ni nini? Lakini hata acha nibaonjeshe kidogo. Mwisho alikuya chagulia député national, akienda siéger na benjake kule New Delhi mu capitale Inde, na benjake 542 député. Na bakumbusha kwamba parlement ya Inde munakwaka 543 député na 245 sénateur, biko na deux chambres sawa huku kwetu Mukongo. Kipindi mchanganyiko maalumu, hii ni Radio Television Nationale Congolaise RTNC Goma, kinawajia kila siku kama hii tangu sai hadi saa ile. Mwandalizi, mtangazaji pia mwenyekiti ndani ya studio ni wa kila siku mzee Musafiri Mulopwe Mukalenga Mulopwe, na wakoloni wananita Mustafa Kemal. Plein feu Phoolan Devi, la fille indienne reine des bandits, malikia wa majambazi na bakriminele nchini Inde. Né le 10 août 1963, kuzaliwa alikutaka sheria ya kusema kabila ya kwabo ni benye habana haki kama population zingine, juu kazi yabo ni batumwa ba maisha yote, yani ba esclave. Bashudra njo kabila ya huyu fille Phoolan Devi. Shudra iko mwa kabila za kule Inde. Bashudra kazi yabo ilikuwa ni kuchunga na kupanguza ngombe za watu wengine makabila zingine, na pale pale wakati ile mavi ya ngombe banaita la bouse, nafikiri njo vile mulifalanso banaitaka. Bengine kazi yabo zaidi ilikuwa pale kuchunga ngombe na kuzipanguza, ni kukamata ile mavi ya ngombe banailogota, banaikusanya, kuikausha na kwenda iuzisha, juu kuko bengi banaitumikishaka kama kuni banakonga nayo.
Juu Inde ni pays nyiko riche sana, lakini population biko ba maskini sana, inakaribia hata kukua sawa huku kwetu, na si tuko nchi yetu ni tajiri, lakini sie bana tuko ba maskini jameni, tuko ba maskini, ifo kuitika. Phoolan Devi ambaye alizaliwa le 10 août 1964 mugini Gorakhpur à l'âge de 4 ans, naye alianja fata benjake kukuwa anaenda naye kulogota ama kukusanya ile mavi ya ng'ombe ili naye aweze kuikausha na kuiuzisha. À l'âge de 11 ans, c'est-à-dire à 1977, sababu ya maskini bazazi bake balimwosha kwa kinguvu kwa mwanaume wa miaka 33. Ule bwana alipatia kwabo ng'ombe moya, vélo moya na marupi 100. Ile wakati 100 rupi, rupi njo mamonnaie ya kule Inde, ilikuwa équivalent à 36 dollars, na muta kikontele unaweza kuta ule mtoto balimuuzisha 700 dollars. Bandugu wazazi bapenzi, mujiimagine sababu ya crise, umaskini, munakamata mtoto wa 11 unamuuzisha kwa mwanaume wa 33 ans, ni huzuni sana. Yani kule Inde iko saa habana ta droit de la femme, iko saa haikuwaki. Pendant 3 ans ule bwana mwenye aliowaka, naweza sema ni kuoa lakini ni kuuza, mwenye luzaka Phoolan Devi, pendant 3 ans alimukamataka tu, kazi yake ni kujifurahisha kuyeye kimwili, kimapenzi. Ila Phoolan Devi wakati moya aliganga, akigangia ule bwana anamwambia, leo sitapandia kitanda, sitalala na wei. Ule bwana alikamata Phoolan Devi, alimuhumba, alimutwanga, alimutwanga, akimwacha mahututi à l'agonie. Anasema anaweza tani kufia munyumba, alienda mutupa kubarabara. Phoolan Devi wakati alikuya lamuka, alirudia nyumbani kwabo. Kufika kwabo balimwambia, rudia mubunyumbu na tatu patisha haya juu kule Inde fille kama banajua ulishakuwa violée ama ulisha wanaume, haukwake tena na valeur yoyote. Banakwambia ule ule mwenye tuko naye njo mwenye atakuya valeur, wengine hakuna. Kwabo balimwambia toka, rudia kwako kubunyumba. Mchanganyiko maalum naye nashangala, lakini fille alikatala, nasema sitaenda. Alibakiaka yeye mulupango, alifanya masiku zote kwa nalala nje. Sababu gani? Munyumba bawezi mupokea juu alishakatala bunyumba na hatarudia kwake. Alikuwa alishasema mimi siwezi rudia kule. Yani kule unaweza ukanunua musika, unamfanyisha kenye unataka, ukipenda unamgeuza mutumwa, na wakati anaenda basi haangaiki, ataenda tafuta mwingine kwenye atauza mwingine. Hivi vitu kule Inde vinakwaka pia na kule Pakistan kubarabu, mainchi za Kiarabu njoo matabia zinakwaka kuuzisha watoto, kubaowesha ku batu batajiri ili bajifurahishe nabo. Ni huzuni sana jamani, ni huzuni sana. Hapa tuko Inde kwake Mahatma Gandhi, Rajiv Gandhi, Indira Gandhi, kule njo kwenye tuko Inde. Huyu fille alitafuta kamata décision mbili. Je, nende nijitundike? Anaacha. Je, nende fanya bumbalaka na benjangu? Anakatala. Kenye kilifikia sasa, alianja sensibiliser bafille badogo ba miaka yake mumungini, unaona paliko na ma 14 ans, alianja sensibiliser bafille benjake kubambia ke habapashi kuwa banatubaka hivi, kutuuzisha hivi, il faut tukwe tunaganga. Na wakati biko banatembea bakikutana mwanaume mwenye anataka babaka, balikuwa banamutwanga, banamuchangia biko bamusika badogo badogo. Na njo vile mumungini balianja ogopa yeye Phoolan Devi kusema huyu anakwele ma dangereux mumungini. En 1979, mu 79 ici elle avait 16, alikuwa na miaka 16. Mwanaume mmoja ambaye alinyanganyaka kwabo Phoolan parcelle yabo alijaribu kusema mubaki huyu fille, alimutwanga, alimutwanga buso yote akiharibisha huyu bwana. Naye wakati sasa alikuya jiretrouver juu huyu Phoolan Devi alikuwa na force yenye bamwa balikuwa nasema ni nguvu yenye haiko ya kawaida. Huyu bwana alipolamuka, alipopata ka force, alienda kula polisi na kushtumu huyu, kuporter plainte contre huyu fille wa kabila ya batumwa na kusema eti huyu fille aliingia mwaki, aliiba vitu. Polisi likamata huyu fille Phoolan kumutupa mabusu, na pale mu prison kazi yake ilikuwa kubakiwa, bagarde prisonnier kumubaka, manake à l'âge de 16 ans alivivre magumu yote ya dunia, ila hakukomea pale. Mchunge sasa, hapo njo niko nataka elezea Queen Bandit, la reine des bandits. Fille mwenye alikatala bunyumba akaamua kuwa mbandit.
Jambazi. Jina lake lilifika mu masikio ya bandit mwanaume mkubwa, bandit de grand chemin, bwana Vikram. Huyu Vikram njoo alikuya sasa alikuwa mkubwa, bandit mkubwa pale mu Inde. Na Vikram wakati alisikia ke kuko musika mwenye alishajigeuza bandit, alisema huyu fille napasha mukamata njata kwa bibi yangu. Njo pale Vikram, voilà pourquoi magharibi vers ma 17 heures huyu chef de bande Vikram alifika kwabo Polani kumutafuta na kusema ambu kama sipate Vikram, nyie bote mu mwai famille ntabamaliza, ntabaua. Haushangale Polani aliposikia namna banatafuta uwa bandugu yake, yeye mwenyewe alipita natoka kwenye alikuwa anajificha, anasema mie huyu bandit Vikram aliambia Polani, fata kidole, ongoza njia twende, na kupita na mukamata na mupeleka, bananja bunyumba pale pale. Jameni, imaginez-vous ile foyer conjugal, bwana chef de bande de criminel na bibi criminel. Kipindi ni mchanganyiko maalum kinawajia kila siku kama hii tangu saa hadi saa ile kupitia Radio Television Nationale Congolaise. Mtangazaji ni wenu wa kila siku mzee Mukalenga Mulopwe. Na benye banafataka sheria banakwambia huyu fille byote alikuwa anafanya hakukwaka vrai bandit, lakini ilikuwa namna ya self défense, alikuwa anajisauver. Imagine huku natembea kule mu pays Inde, unaweza kuku natembea huko fille, unakutana na mwanaume anakubaka bien, hakuna vya kusema. Bien sûr zile makabila za bantu benye kuonelewa, kwani kule kuko makabila zenye boni batumwa tu ba maisha yote. Huyu de bande mkubwa Vikram alipenda Polani mapenzi ya kweli ambayo alikuta ni kinyume, yani Vikramu njo huyu jambazi. Polani alikuya kuta ni kinyume na wale wengine wenye walimukamataka kumubaka kukwa wanamupiga, na yeye alijikuta sasa anapata bwana mwenye anamupenda naye akimupenda ya kweli, hapana ile ya kubakiwa. Apikumbuke alikuwa ngali mtoto mdogo 17 ans. Vikramu alikoche bibi yake mpaka Polani kugeuka vrai bandit terroriste. Alimfundisha kupiga bunduki hadi Polani kugeuka vrai sniper. Pale sasa njo pays yote, c'est-à-dire Inde, ilikuwa inataka jua malikia wa majambazi, bandit queen. Kama maskini kizalikio, Polani aliexploite force za bwana yake Vikram na kugeuka guerrier mkubwa, commandant chef de bande wa brigade kabambe ya bajambazi bamwizi. Hapo alikuwa braqueur wa mabanki, mamagasin, ba grand patron. Alafu franga zenye anabanyanganya alikuwa anaendaka mu mavillage kufanyisha réunion, yani mikutano, anaita bakaji on dirait ni siku ya mitingi, batu banakuya na bagabulia franga na bita alinyanganya babandits, alinyanganya babosi ama franga aliiba kubanki. Hapo tuko Inde kwake Gandhi. Hakukomea tu kukuwa na bagabulia franga, alikuwa anasomesha batoto, kutunzisha benye habajiweze. Manake yeye alikuwa geuka sasa njo mutu wa droit za banyonge, les opprimés. Alirudia ku village kwabo kule Gola Kapruva. Gola Kapruva njo kwabo. Yeye kule aliendaka alikocheba garçons mingi mumungini mpaka alikuwa na brigade muzima ya babandits. Alikuwa pas moins de 500 hommes bien armés, alikuwa na baongoza 500 hommes chini ya uongozi wake. Kinyume na avant aolewe na Vikram, batu bengi balimutandikia manguo apite kwazo, banaume kumusujudia, yani kushukirilia sana, kutia bichwa chini kumigulu yake, bakimushukuru bakisema, hapa tunapata na sisi mutetezi muokozi. Kwani mumungini huo batoto balianja jifunza kusoma, batu balikuwa banagonjwa banaenda tunziwa kuma hôpitaux kufranga zake Polani Devi, bandite, yani bandit mkubwa sana, malikia wa bamwizi. Et surtout que village muzima mama mingini mingi balikuwa balifata à travers la presse, la radio et la télévision gisi ndoa ya Polani Devi na Vikram ilikuwa mariage mwa kabambe sana, juu ile ndoa ilikuwa ndoa mariage ilikuwa exceptionnel mu pays. Kamata mariage ya vrai bandit mumungini mwenye anajulikana mu pays muzima anaoana na bandite mwenjake. Ile ndoa majournaux ziliandika na radio na télévision zilivisema sana. Jameni, mara kwa mara ngoma zinageuzaka milio. Siku moya Sherlamu, mumoya mubakomando bake huyu Sherlamu alikuwa mukabila ingine enye inaheshimika mu pays.
Alisikia wivu sana, jalousie, na kusema eti hacomprendre comment Vikram aliowana na Phulani Devi. Busiku huyo Sherlam aliingia mu tente kupoignarder Vikram na kumuua, alimuchoma kisu direct kurécupérer Phulani hadi mu ville ya Behmai, fasi ya bapatron ba mingi sana benye Phulani alinyanganya mali yabo. C'était en 1980. Huyu nani Sherlam njo mwenye alimubeba mu prison juu ya jalousie, kusikilia Vikram chef wake, chef de bande wake, anamusikilia wivu. Umu mu prison pendant 23 jours alikuwa kazi yake tu ni kubakiwa na bagarde prisonnier, nji ilikuwa kazi yake, yani njo yenye aliikalia mule mu prison. Tena anakuwa sa mwenye anatarudilia magumu yake hapo mbele, lakini alitulia na kusema hapa nitakuwa mpole, nilisha yua mungini, mwisho na mwisho ntajivanjaka, ntavanjaka bwanangu mwenye huyu Sherlamu aliua, yani Vikramu njo bwana yake mwenye baliuwaka, na mwenye ni nani? Sherlamu. Kipindi ni mchanganyiko maalum, hapa tuko Inde kwake Gandhi. Bandit Queen, la reine des bandits, malkia wa majambazi, alikuwa kweli ni malkia wa majambazi. Aliréussir kuévader prison na kukimbia, na wakati aliévader prison alikimbilia kwa bandit mumoya mwenye alikuwa rafiki yake na Vikram. Huyu bandit alikuwa jina yake Baba Mustakimu. Huyu Baba Mustakimu alianja mutunzisha macicatrices zenye alikuwa nazo mubuso, pia kumuconseiller na asirudie mu groupe yake ya mbele. Huyu Baba Mustakimu alipatia malikia bajambazi, alimupatia 45 éléments benye atanja nabo kazi ya kawaida, yani bwizi. Lakini hapa Phulani alikuwa na kanda kubwa contre Sherlam mwenye alimuuia bwana ndoa yake. Le 14 février 1981 alijielekeza mugini Behmai, armé jusqu'aux dents. Objectif kuwinda Sherlam na familia yake. Pale alikuwa alisha recruter bamwizi bengine juu alienda avec 206 hommes bien armés. Pale Behmai banaume 50 bakiwemo bapoliciers na bapatron alibatia kamba, commande kubwa sana, kubatia bote chini, kubapitisha mu macho mwabale bote gisa alibikalisha chini. Alikuya gundua kati yabo 20 benye baliwai mubaka wakati angali mutoto na benye balikuwa baproches baule nani Sherlamu, bote alibakamata gisi nibambia hapo kumwanzo. Sasa nilianja kipindi hiki, bote alibapitisha amo masasi mbio mbio, na kwa hasira alikuwa nayo, alikuwa anapiga masasi, chargeur ikiisha anapakiza masasi ingine, na pale pale bale babwana bale benye ile bataillon yake ilikuwa inaua bengine kupitia maarmes blanches, mabisu, kubasonga kabisa na mabisu. Huyu mama alikuwa jambazi mkubwa, Bandit Queen. Mauaji haya aba 50 hommes benye aliuwaka mu Inde muzima kulikuwa kuyapitikanaka mauaji ya vile, c'est-à-dire alikuwa anafanya kitu kenye akiafanyikaka mu pays pale. Tunakumbusha kwamba hii alienda vifanye mu province gani? Ilikuwa mu province ya Uttar Pradesh, Uttar Pradesh pale Inde. Kenye kilifatia Bandit Queen aliendelesha bwizi na terrorisme, alafu akasaidia bamaskini. Bwizi yake haikukuwa kujienrichir, alikuwa naiba, anaua batu batajiri, kisha anaenda saidia bamaskini kuma village mbalimbali. Bandit Queen huyu Phulani Devi alikuwa leader mkubwa sana. Yenye ilikuwa inafuatia ni nini? Banamuka alikuwa kwake busubuhi analamukaka kuko siku yenyiko na maaudience bamingi alikuwa anapokea ni banamuke kukwa mulilia fulani alishani bakia mtoto alikamata musika wangu wa neva diza alimupeleka bila kunipa kitu pale pale. Bandit Queen yalikuwa analamukaka naenda kule kuwinda bale batu bote benye biko ananyanganya, banakamata bamusika kubabaka kukinguvu, benye bananyanganya mashamba za batu, benye banaonea majamaa zenye zinaonelewaka. Yeye alikuwa ile maaudience zote, akishamaliza maaudience anaanja panga siku ya maopération. Bandit Queen Phulani Devi, malikia wa wajambazi. Namna la polisi, maservice de renseignement na gouvernement bilikuwa binawinda Phulani Devi, na njo vile population yote iligeuka service d'information kwake. Saba nakuwa mutafuta bo peke njo kumwambia Batu iko na kutafuta fasi fulani, pitia hapa. Hakuna mwenye alikuwa anaweza sema iko fasi fulani, juu yeye alikuwa ni mtetezi wa banyonge. Huyu mwanamke huyu fille, namna alikuwa nasifika Inde, alikuwa au même titre na miungu zingine. Munake Inde ni ba polythéiste, ni batu wanaabudu miungu. Kuko mwenye anaweza chonga sanamu yake anaitia pale. Kwanza tuseme Inde ngombe kwanza ni mungu mkubwa sana, kwani Inde hawezi piga ngombe, hawezi chinja ngombe juu uikule. Ngombe banayua tu maziwa yake, mafuta yake, mais ngombe najikufiaka. Inde abachinjake ngombe. Na kwa kifupi ni bakumbushe mu histoire moya zilipitaka, ngombe moya ilikuwa inapita kunjia ku chemin de fer, machiniste mwenye kwa anatembeza train anaiona kwa mbali, alifreiner juu asigonge ngombe, asigonge Mungu. Batu mingi balikufaka mu train, lakini gouvernement ilipatia trophée ule machiniste juu akugonga Mungu. Kule Inde ngombe haikuliwaki, ni Mungu. Kama mlikuwa mubijue, Inde ngombe ni Mungu mu mamiungu zingine, tena Mungu mkubwa sana. Équivalent bale tunasikia ba Shiva, Shiva iko dieu mkubwa sana kule Inde. À part mu province ya Uttar Pradesh, alioperakana mu maprovince voisine zingine. Yeye kabisa alikuwa voleur bandit international, na kama balikuwa banamuwinda sana, ilikuwa infraction ya kwanza haiko juu aliua watu. Infraction ya kwanza ni kuwa aliwahi mutu mwenyiko mukabila ba intouchable. C'est haiko intouchable sa hapa kwetu, juu huku kwetu en Afrique unasikia se fulani ni intouchable, c'est-à-dire yeye sheria haiwezi mugusa abo, c'est-à-dire hakuna kubasogelea. Donc ni batu ndire biko na maebola mfano, juu mutu Ebola njo iko intouchable, hakuna kumugusa. Ile kabila yabo kwabo bale benye balikuwa bakubaliwe kuishi raha na sheria ama kuishi sawa bengine. Voilà, yeye alikuwa révolutionnaire na njo maana balikuwa banamuinda juu alirevolutionaka bengine. Balimutafuta, ila alikuwa protégé sana d'abord par la population, kisha na bagangi baki, juu alikuwa na brigade kabambi, mutu mwenye na plus de 500 personnes benye biko bamwizi, tena bote biko na maarmes. Le 12 février 1983, Bandit Queen Polani alijiripoti ye mwenyewe, alijirendre na kufika ku la police, anasema mi najileta pale pale. La polisi lialerte mungini muzima, bakisema no, huyu muta nakuya hakuye hivi bure, ikujiripoti yake sio mza. Gouvernement a mobilisé 300 policiers, balikuwa mobilisés, banazania ni attaque, lakini yale bambia sikuye baattaquer na nakuya niko mipeka. Alikuwa tu na batu kidogo bakumulinda, bengine bote alikuwa libaacha. Procès public ilikuwa bakimushutumu, yani shutuma 48, 48 charge zote kuyeye, na pale pale balimukondamner 8 ans de prison. Même si alikuwa condamné prisonnier 8 ans, mu prison alivuma sana kila siku bajournaliste, baintellectuel, surtout baétudiants benye kufanya mamémoire zabo matefse, baartiste cinéaste kumutembelea, baécrivain, population kumutembelea, bengine kukuya kumuletea mazawadi, surtout bale bamaskini benye alitosha mu bumaskini, bengine kukuwa banamuletea franga. Na pale pale direction ya prison ilitia équipe nyiko chargée na monitoring, kusikiliza benye banakuya kumwona ni nini anasumulia nabo. Majournaux zilimwandika, mafilms zilichezewa kujina yake, mabitabu viliandikwa kujina yake. Baétudiants benye banafanya surtout vitu ya défense sécurité balikuya kufanya mainterview naye, na mule mule mu prison aliprofiter kujifunza kusoma na kuandika. Ikumbuke ya kwamba kabila kwabo walikuwa bakubali kusoma na kuandika. Kama kuko benye baliwanja masomo ni juu yenjo alianja basomesha, alifungula masomo na kuanja basomesha yeye pale pale. Mpaka pale alikuwa hayajua kusoma na kuandika, byote alijifunzia mu prison. Kipindi ni Mchanganyiko Maalum, mtangazaji neno kila siku Mukalenga Mulopwe. Wakoloni wananiita Mustafa Kemal. 8 ans ilienea habakumulibérer, alikuya toka mu prison après 11 ans. Alitoka mu prison na idéologie ingine ya combat de non violence pour défendre les droits de l'homme. Pale alikuwa na 33, alikuwa na miaka 33, 33 ans. Alicréer organisation Kabambe pour la défense des droits humains.
Ile organisation yake ya défense des droits humains ilikuwa geuka sawa parti politique, parce que 2 ans après population ilimuvote massivement na kukuwa député national. En 1996 pale alikuwa alishakomala kisiasa, alikuwa opposant mkubwa sana mu Assemblée nationale ya Inde. Alicombattre injustice, corruption. Émoluments zake zote, yani salaire yake comme député, alikuwa anakamata ile franga, anaenda anajenga masomo, anajenga mahôpitaux na kutengenezesha mabarabara za kuma village, des routes de desserte agricole, surtout kule kwabo. Na combat yake sana sana ilikuwa lutte contre les violences sexuelles. Na hapo ikumbuke ya kwamba kama leo Inde kuko watu wengine wanaweza nabo kuwa na neno, ni kupitia David, yani sio David, ni Devi, Phoolan Devi. Combat yake ilikuwa lutte contre la violence sexuelle, surtout promouvoir la jeune fille. Kulingana na gisi alikuwa très influente, alikuwa na influenceur wangu na influence ya kabambe sana mu Inde. En 1997 jina yake ilikuwa ku liste ya benye batagombea Prix Nobel de la Paix, eh? Tunzo la amani la Nobel. Mnasikia? En 1997 jina la Phoolan Devi ilikuwa ku liste ya ba prétendants, yani ba prétendants, eh? Bakukua décoré Prix Nobel de la Paix. Na tukiendelea zungumza kuhusu Inde, munaangalia mfano sagisi huku, munaona huku kwetu tuko na watu wa MONUSCO ba Indien. Mutaangalia vizuri bale bote benye kufanana macafé au lait, bale benye biko sa beusi, titre yabo, grade kabambe yabo mu armée, habapashe vuka grade ya adjudant chef. Hakuna mwenye anaweza kuwa sous-lieutenant juu pala anataka kuwa sawa mu officier supérieur, habakubaliwi, banakwaka ba musururu. Mutabaona hapa kwetu na mutangalia benye banavalaka mabérets ni bale benye kutakata sana, njo benye banatawala sana kule Inde. Yani Inde kuko makabila zenye maisha abo yote ni maisha ya chini, baitikiwe kukuwa na maisha mzuri saa bengine. Kipindi ni Mchanganyiko Maalum, kinajia kila siku kama hii tangu saa hii hadi saa ile. Mwandalizi, mtangazaji, pia mwenyekiti ndani ya studio ni wenu wa kila siku, mzee Musafiri Mulopwe, majina za nyumbani. Mimi ni Jogoo, nawika huko milimani, mabondeni, munanisikiliza jamani. Iyi injustice, racisme, ubaguzi yenye nakwaka Inde, makabila zingine surtout aba benye banakwa njo ba ya balisikia wivu sana, banasema koma huyu honorable huyu Phoolan Devi jina kinaweza kuwa ku liste benye biko prétendants kukua Prix Nobel de la Paix. Balimusikilia wivu sana, kuanja njama, kupanga njama za kusema batamuondoa duniani. En 1998 alichaguliwa tena mara nyingine mfululizo, na hapo hapo influence yenye alikuwa nayo, hizi makabila zingine za Baindien, bale benye banajiona abo njo abo, balisema huyu mutu kwenye kwanaenda na risquer kukuwa premier ministre. Ikumbuke ya kwamba Inde premier ministre njo titre ya kabambe sana mu pays. Premier ministre, parce que président de la République ni titre tu ya heshima. Iko saa huku ma Ethiopie nako président de la République ni titre ya heshima. Premier ministre njo byote. Balisema huyu mutu anarisquer kukuwa élu premier ministre juu mu Assemblée nationale na mu Sénat balikuwa banasikiaka yeye sana. Bapinzani balimupangia mpaka le 25 juillet 2002. Le 25 juillet 2002 alikuwa ndani ya gari yake, alipigwa masasi tatu mukichwa na hapo hapo alikufa. Jamani, mwenye alimuua alikuwa condamné prison à vie, kifungo cha maisha, lakini 15 ans après balimulibérer. Hapa juzi juzi mu 2016 njo balimulibérer. Ikumbuke ya kwamba Phoolan Devi alifariki akiwa na miaka 38. Durant 38 ans de sa vie, malikia wa bamwizi Phoolan Devi alifaulu toka muutumwa wa sexe ya wangono, aliolewa kwa kingufu à l'âge de 11, aliua watu mingi kwa vengeance, alisaidia bamaskini bengi mpaka kugeuka femme politique mwenye kuheshimika kwabo Inde na dunia nzima, mwanaharakati révolutionnaire wa byote. Bref, maisha mafupi pendant 38 ans, mwanzo mubaya, mwisho mzuri. Phoolan Devi, malikia wa majambazi, la reine des bandits, Bandit Queen.
Wahenga wasema heri mwisho kuliko mwanzo. Kipindi ni Mchanganyiko Maalum, kinajia kila siku kama hii tangu saa hadi saa ile. Mwandalizi pia mtangazaji, mwenyekiti ndani ya studio ni wenu wa kila siku Mukalenga Mulopwe, na wiko huko milimani, mabondeni, munanisikiliza. Nawatakia kila la heri na fanaka, nikiwaambia muendelee kufata Radio Télévision Nationale Congolaise, RTNC Goma.
Kinkulu kieto, kinkulu kieto, kuna Kongo na beto.